Ona huwa anachoma.
Simama hapa.
Ona Kiptoo kama.
Sister yako anafanya nini kwa nyumba? Achana na yeye. Sister yako anafanya nini kwa nyumba?
Kiptoo kama.
Sister yako anafanya nini kwa nyumba?
Ona babe, huwa ni sister yangu.
Simama.
Ona, huwa ni explain.
Anafanya nini kwa nyumba anafanya nini?
Babe, ndashinda nikiji explain.
Kwa nyumba anafanya nini ndio nakuuliza.
Hata nafanya nini babe? Ana ati kwa nyumba anafanya nini?
Kwa nyumba, hebu niachilie. Kwa nyumba anafanya nini?
So ndasa uone nisikize.
Eh?
So nisikize babe.
Unafanya nini nikuue?
Babe, so nisikize.
Unajua nitakuua.
Babe, so nisikize kwanza.
Leo asubuhi, leo si nitakuua.
Babe, so nisikize.
Hebu nipe ile mawe bro. Yaani hebu ngojea.
Babe, wala ni wana shika wala.
Acha kunishika wewe. Nimekusonga hapa uongeleshe mtu wako.
Hebu karibia hapa.
Tumekupea simu uweke password umekataa kuweka. Ongelesha mtu wako vizuri.
Ah, lakini wewe unachoma bro. Ona mimi
Hakuna mali mimi wewe kama
We, hebu kwanza
nishaongea na yeye.
unakulana na mademu unakulana na
we, hebu kwanza nikuambie aje.
Na kuna kulala na madem.
mademu bwana.
Nikuambie aje, nakuuliza maswali.
Ona ndashinda niku explain here.
Nakuuliza maswali utajibu.
Babe, ndashinda nikikuuliza maswali.
Wewe ni nani?
Ona wewe ni sister yangu, wewe ni sister yangu.
Wewe ni nani kwanza kwa nyumba? Eh?
Wewe ni sister yangu.
Sister yako mnadinyana naye.
Babe, hata hujui watu
Eh?
Na bro imagine huyu ndiye
wetu. Babe, hujui
Sister yako mnadinyana
anamdinya
watu wetu.
naye.
huyu.
Sister yako
Yaani
Babe, unajua tu brother
mnadinyana.
sikiza bro, bro sikiza.
yangu mkubwa.
Na
Bro,
Babe,
unanionyesha mkono.
huyu
We,
babe.
ameleta mke kwa nyumba yako.
Ona wewe acha kuchoma babe.
hebu kuja simama hapa.
Ona. Huwa anachoma.
Wewe ni mtu kwanza, wacha kunishika
Chezea hapa. Achana na huyu.
Ona huwa anachoma.
shika, wewe wacha kunishika shika.
Nakuuliza aje, umeleta sizi yako kwa nyumba anafanya nini?
Mm. Ona wewe ni sister yangu. Tutaweza pigia brother yangu mkubwa usikie.
Na ndio maana last time, ndio maana last time nilipata mkiwa na leso unaniambia tu mmetoka kuoga.
Ona, ona babe. Ona babe, ona huyo ni brother yangu.
Eh?
Ona huyo ni sister yangu.
Mimi nakuuliza aje, sizi yako anafanya nini kwa nyumba? Twende eh?
Sister yangu sasa amekuja kuangalia mtoto, amekuja kubond na mtoto.
Acha ujinga. Nakuuliza.
Babe, babe.
Hebu simama hapa.
Ona wewe unachoma.
Simama hapa.
Wewe Kiptoo unachoma wewe.
Nakuuliza aje? Hebu simama hapa.
Ona wewe anachoma. Ona Kiptoo kama.
Sister yako anafanya nini kwa nyumba? Achana na yeye. Sister yako anafanya nini kwa nyumba?
Kiptoo kama.
Sister yako anafanya nini kwa nyumba?
Ona babe, wewe ni sister yangu.
Simama.
Ona wewe ni sister yangu.
Anafanya nini kwa nyumba yetu?
Atafanya nini kwa nyumba? Sio unajua kama sister yangu.
Hebu leta hii simu.
Ananitangaje?
Hii simu ndiyo alikubaia.
Ona, ona, ona babe, ona babe.
Hii inaenda kuichoma ukiona. Ndio nakuuliza aje.
Babe nipe simu yangu.
Sikupei. Simu umebaiwa na sizi yako.
Babe nipe simu yangu.
Hebu niachilie.
Ona kwani sister yangu hawezi nibai? Sasa ametoka UK juzi.
Niachilie. Hebu nikuulize aje.
Babe ametoka UK ameniletea amedeport.
Nikuulize aje. Anafanya nini kwanza kwa nyumba? Juu huko ndio tunaenda kumuulia huko.
Babe ona huu bro
Ako
Kutoka hapa.
anachoma, ona.
kwa nyumba, ako kwa nyumba anafanya nini?
Babe huyu bro anachoma.
Bro,
Anafanya
Atafanya nini?
umeconfirm huyu demu ni sister ya huyu.
Sasa amekuja kubond na sisi.
si sizi yake, mimi sijui sister yake, sister yake mwenye najua.
Ajui watu wetu, anajua tu brother yangu mkubwa. Ndio maana waambia apige simu.
Siwajui. Mimi sijui sister yake yote. Ndio
Ona ndio maana
So wewe umekeuka
nakutafutia nini?
mwambia aje.
mwanaume, si ndio?
Ndio nakuuliza sister yako
Bro sio unanihepa.
Umekeuka mwanaume.
Sasa babe ndashinda nikiji explain. Ona ndashinda nikiji explain.
anafanya nini kwa nyumba anafanya nini?
Babe ndashinda nikiji explain.
Kwa nyumba anafanya nini ndio nakuuliza.
Hata nafanya nini babe? Ana ati kwa nyumba anafanya nini?
Kwa nyumba, hebu niachilie. Kwa nyumba anafanya nini?
So sasa uone kama ana towel.
Eh?
Sasa yako na towel, si ndio masaa yake ya kuoga.
We kazi yako ni kwanza wewe ndio unadinya, unadinya.
Babe, ndamdinya aje babe?
Ati wewe ndio unalala na msichana.
Ndashinda nikiji explain wanidinyanga vizuri.
Hey, unalala aje na msichana mwingine?
Babe, unanidinyanga vizuri ndakusaje?
Hebu niachilie.
Ona babe.
Hebu niachilie.
Babe nisikie, ona huyu bro anachoma, wewe bro acha kuchoma, ona.
Bro, bro,
Mali mimi nimechoma
Huyu amekuja kuharibu, ona babe.
bro, hata wewe hebu kuja.
Babe kwanza unisikize.
Niachilie.
Babe, babe, babe nisikize.
Unafanya nini? Unafanya nini na msichana mwingine kwa nyumba?
Babe, babe nisikize.
Eh?
Si unisikize babe.
Unafanya nini nikuue?
Babe si unisikize.
Unajua nitakuua.
Babe si unisikize kwanza.
Leo asubuhi, leo si nitakuua.
Babe si unisikize.
Hebu nipe ile mawe bro.
Ona Kiptoo, wewe
bro, mimi siwezi bro,
Nipe ile mawe.
unachoma wewe.
Nichukulie hiyo mawe.
chukua mawe. Siwezi kuchukua.
Ona, ona wewe unachoma kuja hapa hivi.
Madamu acha kunishika shika.
Mimi sikuachilii.
Wachana na huyu.
Madamu acha kunishika, unanishika aje?
Kuja. Kuja hapa.
Si udili na mtu wako hapo.
Ona wewe umekuja kuharibu hapa hivi. Ona unasikiza ujakabi.
Oya bro, hebu nilete ile mawe.
Bro, siwezi kuleta
Nilete.
Ona unasikiza ujakabi.
wewe.
Acha babe.
Wewe endea mawe kaa.
Babe, babe, usikize. Acha kusikiza ujakabi. Sawa babe, acha kusikiza ujakabi.
Hebu niachilie. Niachilie.
Ona acha kusikiza ujakabi babe.
Mimi ni jakabi.
Babe, babe, ona uje ujakabi anakuja
We,
Mimi ni jakabi.
hebu simama hapo.
kusema nini?
Na we bro,
Babe, babe, ona.
hebu nisaidie na ile mawe.
Bro, siwezi
Nisaidie.
Ona babe, babe sikuwa
uende.
Ni tabia gani hiyo unafanya?
unisikize. Ona babe, huwezi kuja kuharibu relationship yetu hiyo nini tano.
Ni tabia gani?
Babe, babe.
Ni tabia gani hii? Hebu ngojea.
Wala ni wana shika wala.
Acha kunishika wewe. Madamu acha kunishika.
Unajua hatujaielewana.
Ah, anipiga.
Piga nini mawe hapa? Ni tabia gani hizo unafanya? Tabia gani hizo unafanya?
Babe. Babe, ana babe, sina nataka au asikize tu nini babe.
Ni tabia gani hizo unafanya? Eh?
Wewe umekuja kuharibu relationship yetu hapa hivi.
Ni tabia gani hizo? Ni tabia gani hizo unafanya kwa nyumba yangu?
Babe.
Unataka kulia hapa.
Ndio napiga nduru na scream.
Umekulia hapa. Hii simu.
Ah, babe.
Hii simu. Hebu kuja hapa.
Babe, huyu ni fala, acha na ujakabi babe.
Unajua? Hebu nijibu maswali.
Babe, ona sawa nakujibu, acha nisimame eh.
Utanijibu? Eh? Ana, utanielezea.
Lia, tutaona ukweli nakwambia kila kitu. Eh, wale nakwambia kila kitu, siwezi kudanganya.
Utanielezea. Amka. Simama hapa. Najua tumezoeana sana kwa hiyo nyumba. Imekaa ni kama sasa hatuelewani.
Sasa babe, nimefanya nini?
Nijibu maswali. Huo ni nani?
Sasa kujibu.
Huo ni nani?
Wewe ni sister yangu.
Zainabu ni nani?
Babe, tumekwambia ni sister yangu, tu ni sister yangu.
Sister yako wapi? Sister yako wapi?
Tu ni sister yangu.
Nishaikuja kwenyu.
Ah, ujui kuja kwetu, hujui watu wetu.
Nishaikuja kwenyu. Nishaikuja kwenyu. Nishaikuja kwenyu.
Babe, hujui watu wetu.
Mimi sijui watu wenyu. Wewe unafanya nini na yeye?
Eh, alafu sio nimekwambia ni twin sister yangu.
Unafanya nini na yeye?
Tutafanya naye aje babe?
Unajua utanijibu. Simama, simama, simama hapa.
Sawa, nimesimama.
Utanijibu maswali nikiongea.
Eh, Zainabu ni sister yangu.
Zainab ni nani? Alikubaia simu kama nani?
Kama sister yangu sina kwambia alitoka majuu juzi.
Eh? Alitoka majuu.
Kuja kwetu kufanya nini?
Eh.
Huyo ndiye anatuharibia ndoa hapa kwa nyumba.
Babe, hapana, huyu alikuja kuona mtoi.
Eh?
Si unaona hata alikuja na shopping, babe.
Last time si nilikupa
Si alikuja na shopping. Ama akuja na shopping?
we, tutakosana.
Babe, si alikuja na shopping ama akuja na shopping?
Unasikia? Shopping analeta kwetu ya nini?
Babe, si alikuja na shopping.
Shopping analeta kwa nyumba ya nini?
Ona Kipto wako wapi huyu mjamaa?
Analeta shopping kwa nyumba ya nini?
Ati ya babe.
Eh? Shopping.
Babe, si alileta shopping kuona nini?
We, tutakosana.
Kuona mtoto.
Unajua ndakugonga.
Babe, si alikuja kwa ajaona mtoto.
Ndakugonga.
Leo ndo amekuja kumwona juu alikuwa majuzi siku zote.
Zainab ni nani kwako?
Zainabu ni sister yangu, tu ni sister yangu.
Eh? Twin sister yako.
Eh, ni tu sister yangu.
Utanielezea kila kitu.
Eh, babe nakuelezea.
Aya, fanya aje?
Ona, lakini babe usisikize huyu mjamaa, huyu mjamaa anakudanganya.
Fanya aje? Fanya aje? Fanya aje kila mtu akae kwake.
Ah, babe, ah, babe.
Kutoka leo, story yangu mimi na wewe na inawa mkono.
Hapa babe, ona babe. Si unajua ni wewe napenda.
Story yangu mimi na wewe na inawa mkono. Mi story yako sitaki.
Babe, si unajua ni wewe napenda.
Mi story zako sitaki. So umeamua ni hawa watu wengine.
Babe, si unajua ni wewe tunapenda. Ona my love, come.
Umeamua ni hiyo side ingine.
Babe, si unajua ni wewe napenda.
Umeamua ni hiyo side ingine.
Ona side gani tena?
Eh? Hizi ni aibu gani unaniletea?
Babe, ni side gani tena?
Hizi ni aibu gani unaniletea?
Babe, ni side gani tena?
Hizi ni aibu gani?
Gani?
Hizi ni aibu gani unaniletea?
Babe, ona babe.
Umeamua madem.
Babe, hizo miaka zote tumekaa na wewe.
Umechoose madem kuniliko. Umechoose madem kuniliko.
Babe, hizo miaka zote tumekaa na wewe. Sasa inaweza kuwa lele. Ona babe.
Acha we, tutakosana.
Babe, hizo miaka zote nimekuwa na wewe tunaweza kuwa malele.
Tutakosana na mambo yako kutoka leo ndio sitaki.
Miaka 5 babe.
Mambo yako kutoka leo sitaki.
Babe, hapa. Babe, mimi nakupenda.
Unanipendea nini? Kama unaenda kulala na wasichana, unaenda kulala na wasichana.
Babe, hata ujaenda kuona watu wetu. Naenda kulaje na wasichana babe?
Hizi ni aibu gani unaniletea kwa watu mbele ya watu?
Ujeona watu wetu babe, wewe ujeona watu wetu.
Hizi ni aibu gani unaniletea huku mbele ya watu?
Babe, ujeona watu wetu ushaanza kunijudge.
Sasa nikuulize, haya, nikuulize swali.
Mbona unanijudge? Mbona una overthink?
Eh?
Niulize.
Sasa tumemwacha na mtoi kwa nyumba, anafanya nini kwetu?
Atafanya ni si sister yangu amekuja kutuvisit ama hakuleta shopping?
Sister yako nilikupata naye mkiwa na towel mnatoka kwa bafu.
Babe, si alileta shopping. Babe, wewe ni sister yangu, tu ni sister yangu, tumegrow na yeye, tumelelewa na yeye.
Mnaoga naye, mnaoga naye, mnaoga naye, mnaoga na sizi yako.
Sasa kuna haja tunafichana nini babe? Babe, tunafichana nini?
Unaoga na sizi yako.
Babe, tunafichana nini na sister yangu?
Unaoga na sizi yako.
Sister yangu ni blood sister yangu.
Unaoga na sizi yako.
Kwani ushagoa watu wanaushaguaje babe?
Eh? My friend, mi mambo yako hizo bro.
Babe, kwani mtu ushagua na ushaguaje?
Mambo yako ni kama mimi.
Sasa kitambo ushagua watu walikuwa wanaushaguа hivyo.
Eh, hiyo sitaki.
Babe, ona ni wewe napenda ona.
Acha nikuambie, unaona hizo tabia?
Wewe ni sister yangu babe.
Mimi hiyo nyumba, hiyo nyumba nimewaacha mkae hivyo kivyenyu, kaeni hivyo kivyenyu, mimi mambo yenu sitaki.
Babe, wewe ni sister yangu. Babe, wewe ni sister yangu.
Mambo yenu sitaki.
Kwani hutaki kunisikiza?
In fact, nimechoka na wewe, nimechoka na wewe.
Kwani unanijudge? Kwani hutaki? Aya, ni sawa basi, ona wewe fikiria basi vile unataka kufikiria basi.
Anakubaia iPhone. Anakubaia kuja hapa. Nakwambia usimame hapa.
Babe, wewe fikiria vile basi unataka kufikiria. Ona wewe Kipto, wewe unachoma pia wewe.
Simama hapa. Simama hapa. Nimekwambia usimame.
Madamu, acha kuniambia vitu zenye
Ona pia wewe umechoma pia wewe.
Hebu simama hapa.
Mimi namwambia ni sister yangu, nataka nishinde nikijiexplain aje?
Unanisikiza ama unamusikiza?
Sasa sister yako mnakulana.
Unamusikiza ama unanisikiza?
Sister si ni twin sister yangu, kwani hujagrow na yeye babe?
Sina kuuliza maswali, unamusikiza ama unanisikiza?
Nakusikiza.
Swali ya kwanza.
Mm.
Eh? Anafanya nini kwetu kwa nyumba?
Babe, amekuja kutuvisit. Kwani aje kuja kuvisit?
Anatuvisit aje? Kila siku nikienda job ndiye anakujanga kwetu.
Amekaa siku ngapi home?
Kila siku nikienda job ndiye anakuja.
Amekaa siku ngapi? Sasa wataka ona wewe wataka ukae naye ndio mkule?
Eh?
Wataka kula sister yangu?
Mimi nakula sizi yako.
Eh, wataka kula sister yangu?
Mimi nakula sister yako na wewe ndo mnakulana na yeye.
Babe, nitakula naje na sister yangu?
Mbona ile time unanyesha mbona hakujangi?
Babe, wewe ushanikula nikinyesha?
Ha? Eh?
Babe, ile time inanyesha uje nikula.
Na mbona ukinyesha hakujangi home?
Babe, si akujangi.
Hizo time zingine zote mko na the whole day ati ni workmate wako tena ni sizi yako.
Babe, si alikuwa majuu ndo amekuja. Babe, si alikuwa majuu ndo amekuja.
Eh? By the way, hii phone sijui hii phone yako ndaifanyia nini?
Ona babe, ona huyu sister yangu.
Hii phone ndaivunja ama ndaifanyia nini?
Babe, huyu sister yangu.
Alikubaia phone, sister yako anakubaia simu kama nani?
Ona Kipto simwambie ona.
Wewe waachana na mimi tafadhali.
Sister yako anakubaia simu kama nani?
Mimi nimwambie nini?
Sasa pia unakasirika ndio umekuja kuharibu ndoa.
Eh? Anakubuyia.
Sijakasirika, so
Unataka tena turudishane
Ona wewe
mimi nimwambie nini?
mali tumetoka.
unakuja kuharibu ndoa, wewe unakuja kuharibu ndoa.
Turudishane mali tumetoka wewe.
Babe, wewe unakuja kuharibu ndoa.
Kuharibu ndoa, kuharibu ndoa.
Anakuja kuharibu ndoa. Ona afadhali hata singesimama hapa.
Bro, hebu kaa mbali na sisi tafadhali.
Yes. Eh, mimi nitakaa mbali na nyinyi.
Unasikia?
Sasa wewe umeniachia ngori alafu unasema unataka kukaa mbali na sisi.
Mimi hizo maneno, zile maneno unaleta hapa, unasikia?
Babe, wewe ni sister yangu.
Tutaheshimiana.
Babe, wewe ni sister yangu.
Sister yako, sister yako. Huyo mwingine mwenye mnaongea naye ni nani?
Mm. Babe, si nione umeongea naye moyo kwa nyumba. Kwani nani?
Kwa hivyo wale mademu wote wenye wanakujanga home, hiyo ndio shughuli unafanyanga.
Wagani? Babe, kwa kuona ni judge hizo siku zote.
Zile tabia zote unafanyanga ukikuja home, hizo ndo tabia zako.
Babe, hizo siku zote, babe, hizo siku zote tumekaa na wewe kwa nyumba.
Eh?
Sasa ndio unanijudge.
Hizo ndo tabia zako hizo ndo nakuuliza, hizo ndo tabia zako.
Babe, sasa ndio unanijudge. Babe, hizo siku zote sasa ndio unanijudge.
Hizo ndo tabia zako unaleta kwa nyumba yangu. Hii ni aibu gani? Hii ni aibu gani umeniletea?
Babe, hizo siku zote sasa ndio unanijudge. Mimi hata nimekuzalia.
Hizi ni tabia aibu gani umeniletea?
After kukuzalia naweza kuaje lele?
Eh?
Babe, after kukuzalia ndakuaje lele?
Hizi ni aibu gani unaniletea za kifamilia?
Ah, babe, pia uko na za udu pia babe.
Ni nini tunasumbuana?
Babe, hatusumbuane, sasa tusumbuane babe.
Eh? Kwa hiyo nyumba, si provide vitu kwa hiyo nyumba.
Babe, siku ni kwanza siku gani ushai provide?
Eh? Si provide.
Siku hizi provide.
Eh, juu si provide ndio unafanya hiyo shughuli unafanya.
Babe, kwani unataka tukule nini?
Eh?
Tunaweza kula nini?
Kwani mimi nakula wewe? Kwani mimi si provide kwa hiyo nyumba?
Tunaweza kula nini?
Si provide, si provide.
Babe, una provide nini na siku hizi hata yuko kazi like uko tu kwa nyumba, mimi ndo na provide ni online business.
Eh? Juu siko job, juu siko job bro, juu siko job huyu.
Ona
Juu siko job ndio maana anafanya hizi tabia. Udem unajua nimemtoa wapi huyu?
Ni utoa wapi?
Eh? Udem nimemtoa mali hata huwezi amini. Udem by the way ametoka ghetto. Sawa. Mimi nimemleta, nimemuosha, amerembeka.
Sahii sasa nanidharau mimi. Mimi si wa maana.
Sijakataa, inasemekanaga fala akiwa mjanja.
Mimi sina wa maana kwako.
Ona Kipto Ngoja niongee na Kipto.
Wewe si ulinipata nikiishi hapo. So wewe ndo uko na sauti kwa nyumba.
Kipto, inasemekanaga fala akiwa mjanja ajanjaruke kuliko wewe ndo abaki kuwa fala, si ndio?
Eh? Fala akiwa fala akiwa mjanja kwa nini?
So wewe umekuwa fala, umechanjaruka.
Eh, umejanjaruka, umejanjarukia kwangu, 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 kwangu.
Sasa mimi nilikuwa fala nimejanjaruka, si alinitoa kwa streets. Sasa siku hizi mimi nawakusaidia.
Wewe si ndo ulinipata bro, hebu ongelesha. Huyu sijui naweza mfanyia nini huyu.
Ona kazi nafanya kazi ya online, mimi ndo namsaidia.
Wewe mimi ndo nimekuleta kwa nyumba.
Ona mimi naongelesha Kipo hapa hivi.
Mimi ndo nimekuleta kwa nyumba. Si mimi ndo nimekuleta kwa nyumba.
Naongelesha huyu mjamaa hapa hivi.
So madam, unafanya hizi vitu kwa kupenda kwako.
Eh.
Mimi nafanya kusaidiana, unaona?
Juu sahi nimevutwa job.
Juu
Juu sahi nimevutwa
So it
unasikia?
job.
means ule mwanamke ako kwa nyumba ni bibi yako.
Asi bibi yangu.
Ni nani kwako?
Ananisaidia, lazima nimtongoze ndio pia bado anisaidie juu.
Oh, kwa hivyo namtongoza.
Huyo kwa nyumba.
Kwa hivyo wewe mwenye ako kwa nyumba ndiye analipa rent yetu.
Ona Kipto.
Huyo ndiye analipa rent.
Elezea huyu,
Kwani simu nilitoa
Huyo ndiye
elezea huyu.
wapi?
analipa rent.
Mimi usinielezee, elezea huyu.
Huyo ndiye analipa rent yetu ya nyumba.
Ona bro, bro nisikize.
Si ungeniambia basi nitoke niende. Niambie nitoke niende.
Huyu aliacha kazi, unaona?
Niambie nitoke niende.
Sasa niko na kabla ya kazi.
Bro, sijui mbona mambo yetu, sijui mbona mambo yetu unaingililia. Wewe kwanza in the first way ndo umeleta history yote. Sijui umetokea wapi. Unaona? Sijui umetokea wapi wewe. Wewe na huyu msichana sijui wewe sijui naweza kufanyia nini.
Wewe si no, no, nakubali kusikiza huyu Jakabia hapa hivi.
Nikuulize aje? Nikuulize aje? Nikuulize aje?
Ona, wewe ndio umeamua kusikiza huyu Jakabia hapa hivi.
Nikuulize aje? Nikuulize aje? Si amekubali yule msichana kwa nyumba ni wake.
Sijasema ni wangu, anatusaidia.
Nikuachie hiyo nyumba mkae naye.
Nimesema anatusaidia.
Unalala tuko kwa nyumba, tuko wanaume wawili.
Babe, nimekwambia wewe ni sister yangu.
Tuko wanaume wawili. Unaenda kulala na wasichana wengine.
Ona Kipto, ona Kipto, Kipto, acha nieleze Kipto ndo pia aelewe.
In the first way, wewe ndo unalala na msichana.
Sijui kama ataweza kuelezewa.
Wewe ndo unalala na msichana. Kwa hivyo wewe ni mwanaume wewe ni mwanaume mwenzangu, tunalala kitanda moja.
Kipto huyu naye anakuwaga mgumu kumuelewa. Ndakwaje mwanaume mwenzako babe?
Eh? Mbona huo dem Ngoja, hebu nisikize, nisikize, hebu nisikize.
Babe, ndakwaje mwanaume mwenzako na nimekuzalia? Sawa.
Huo dem alilala kwetu last week, the whole of last week. Alilala kwa nini?
Tumekuwa tukikula nani kwa nyumba?
Eh?
Ona Kipto.
So huyo dem ndiye ana provide.
Kwa hivyo dem ndiye ana provide.
Tumekuwa tukikula huyo mdem kwa nyumba. Huyu hayuko kazi, mimi naingia kazi mara moja moja.
Juu nilivutwa job, nikiwa job ulikuwa unakula pesa yangu ama ukuli?
Kulipwa, kulipwa silipu pesa yote, unaona?
Eh.
Nalipo ile nusu nusu, saa zingine unapata tunakatwa do, unaona? Sasa nitadua aje?
Nikiwa job ulikuwa unakula ama ulikuwa unakula?
Kipto, ndafanya nini?
So umekuwa ukikula huyo dem.
In the first way, bro, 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 bro.
Si kumkula, nimekuwa nikikula pesa zake, sijakuwa nikimkula.
Huyu dem ndiye amefanya nikavutwa job.
Babe, acha mambo
Sahi,
Huyu mwenyewe.
mingi.
Huyu ndiye alifanya ukafutwa job.
huyu mwenyewe tu ndiye amefanya nikavutwa job huyu. Eh? Ameniletea story kazini nikavutwa. Masimu mingi anapiga nikavutwa. Analeta complaints kazini nikavutwa.
Ukafutwa.
Eh?
Complain anapeleka analeta za nini sasa?
Eh? Analeta complaints kila saa kazini nikavutwa. Eh? Ameanza kushikana na marafiki zangu workmates, sijui wanaongea nini. Ikajulikana nilikuwa nafanya 1 2 1 2 kando kando pale kazini, nikavutwa kazi.
Ukafutwa kazi.
Niko kwa nyumba, ameniletea msichana kwa nyumba. Ati nasikia yeye ndio mwanaume. Unafanya nini na huyo msichana?
Babe, sio umevutwa kazi. Sasa mbona tusikule huyo msichana Kipto?
Huyo msichana unafanya na yeye nini? Unajua nashindwa.
Unajua sasa hii ni Nairobi ukweli.
Unajua kitu nashindwa, kitu nashindwa bro, ni ati tunaongea hapa na kuna msichana ako kwa nyumba ati ni bibi ya huyu.
Ni bibi ya huyu.
Ona Kipto, huo si bibi yangu babe, huo ni sister yangu, huo ni twin sister yangu.
Eh? Eh? Nini unafanya?
Pia mwenyewe unaona tunafanana na yeye babe.
Umenidharau aje? Umenidharau aje?
Babe.
Tumefikishana hapo. Tumefikishana hapo.
Ona ni sawa basi.
Tumefikishana hapo.
Ona ni sawa Kipto, juu pia bado kuexplain sana ni ngumu.
Tumefikishana hapo. Nikuachie hiyo nyumba.
Ni sawa, acha basi nikubali.
Nikuachie hiyo nyumba mkae.
Haya, huo basi ni msichana wangu basi anatusaidia kwa nyumba.
Nikuulize, juu unalipa rent. Juu unalipa rent. Nini kwa hapo umenunua kwa hiyo nyumba yako? Nikikuambia sasa hii utoke utaenda naye.
Na alipanga rent. Si mimi nitakuachia vitu zako tuone. Si utafungiwa nyumba.
Haina shida.
Utakuwa unakula nini?
So, kwa hivyo umenidharau, tumefikishana hapo.
So nataka au wewe mwenyewe unatafuta wasichana wengine ukitafuta excuse na mimi ukisemaje?
Sijui nikupige kiumane ama ni nini?
Ona Kipto, huwa anatafuta excuse na mimi akisema niko na mwanamke kwa nyumba na mimi ndo nimekuwa nikiprovide.
Bro, ndugu yangu, message si zimesema hivyo.
Lakini message zimesema hivyo. Wewe ulibaiwa simu.
Eh, unabaiwa hadi simu.
Alibaiwa simu, si ni kweli?
Una entertain mtu analala kwa hiyo nyumba,
Umebaiwa simu na mtu mwingine. We aya, bro,
Huyo ni sister
analala kwa hiyo
bro sikiza.
yangu.
nyumba, analala kwa hiyo nyumba.
Bro, additional on that, kwa hiyo simu message zimesemekana wanataka kuchukua nyumba yao wahame. Si message inasema kwa hiyo simu.
Wewe Kipto pia wewe unachoma, sijasema hivyo.
Si kuchoma na choma. Message ilikuwa inasema tuna
Hey.
Haijasema hivyo Kipto.
huu msama huu demu amekuuliza vizuri. Wewe unasema unanipenda, unanikula vizuri ndio, lakini uko na mato. Ukamwambia si tu plan tuchukue nyumba yetu.
Kwani ona kuna chaze nilidelete akisemaje watakula na nini nini. Si unajua wasichana wa vile wanakuanga.
Ah, hapana madam.
Ona Kipto.
Wewe ambia mtu wako tu ukweli.
Wewe fanya aje tuelewane.
Ona babe, usinisikize.
Mimi nataka tuelewane. Usiniite babe na usiaje niita babe tena. Jina baby, your love ni wewe peke yako.
Ona my love, usinisikize.
Mimi siko kwa love yako tena. Na kenye nataka ni utoke kwa nyumba. Eh? Na kufukuza huko. Unaona huko? Utoke kwa hiyo nyumba. Kutoka leo mambo yako nimeinawa mkono. Na mtoto wangu ndampeleka kwetu. Sitaki mambo yako tena.
Mtoto siwezi kuachia, mtoto siwezi kuachia.
Unasikia? Mtoto unaniachia. Hiyo tabia unafanya muende mkaoane na huyo msichana huko.
Kama ni wewe tunaenda kotini. Mtoto ni wangu.
Huyo msichana huyo nakuambia tutapelekana hata kama tutaenda police station.
Mtoto akifikisha 18 na kuachia, mtoto ni wangu.
Lakini kwa nyumba yangu leo, unaona leo? Eh? Ni wapi nakuwa nimekukosea ndio nidharau hivyo? Eh?
Hakuna, lakini amekuwa akiprovide.
Mbona unanidharau? Mbona unanidharau?
Babe, pia mwenyewe unajua mimi nimekuwa nikiprovide, unaona mimi nimekuwa nikiprovide.
Ndio nakuuliza, mbona unanidharau? Juu una provide na mimi kwani mimi si provide?
Sasa sio kwani tutakuwa tunakula mapenzi?
Don't I provide? Mimi si provide.
Tutakuwa tunakula mapenzi kwa nyumba?
Eh. Sasa sina pesa, wewe ndio una control.
Sasa mimi niko na pesa, siache ni control nilipe. Mimi sijai kubul.
Kucontrol ni kuniletea msichana kwa nyumba.
Sijai kuambia ABCD ABCD kwa nyumba.
Kucontrol ni kuniletea msichana kwa nyumba.
Babe, ndakuleteaje msichana kwa nyumba?
Wewe unajua mali nimekutoa wewe. Eh? Nimekutoa huko huko kwenyu huko huko mali mlikuwa huko ghetto. Nimekuleta hapa. Eh? Na kuprovidea kila kitu umefanya, nimevutwa job. Sasa ndio sasa uniongeleshi. Haya, turudi kwa kinoo, msichana ni wapi mwenye ako kwa nyumba?
Babe, wewe ni sister yangu, tu ni sister yangu.
Huyo sister yako, eh, huyo sister yako kwao ni wapi?
Wewe ni sister yangu. Si huko tu huko mahali ulinitoa huko tu.
Kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Nataka tuende hiyo home tumalizanie huko, mtoke mniachie kwangu.
Aya, ni sawa tuende na bado hiyo si ndugu yangu akuwe hapo, brother yangu, brother yangu mkubwa akuwe hapo.
Na mtoi, na mtoi, mtoi wangu, mtoi wangu
Ona babe, brother yangu mkubwa akuwe hapo ndo uamini.
mtoi wangu, mtoi wangu uendi naye.
Aya, ni sawa, mimi nitakuachia mtoto.
Nasikia?
Mimi nitakuachia mtoto.
Sijui mbona unanidharau. Sijui mbona unanidharau.
Mimi nitakuachia mtoto. Roho safi tu basi.
Sijui mbona unanidharau. Kuwa na heshima.
Juu ni kama uniamini hizo miaka zote nimekuzalia.
Unaona? Unaona thinking capacity? Unaona thinking capacity? Tumekaa na wewe for 5 years. 5 years surely. Hata mtu mzima akisikia hivyo anashangaa tunasema nini.
Lakini babe, saa zingine pia unakuwaga mgumu. Mbona sikiza huyu mjamaa?
Mimi ni mgumu kwa nini? Mimi ni mgumu kwa nini?
Mbona sikiza huyu mjamaa? Huyu mjamaa ni fala.
Mimi ni mgumu kwa nini?
Tulikuwa tunatembea vizuri.
Juzi nimeomba 30K nikakuletea, unaniambia sijui unaenda kununua nini na nini. Ulinunua nini?
Babe, sijalipa nyumba.
Kama Kama nakuprovidea si ya kuprovidea hizo.
Babe, sijalipa nyumba.
Na si umuombange hizo do. Mwambie akusaidie. Unalipa nyumba na Si mimi.
Sijalipa nyumba.
Basi ulilipa na pesa ya nani?
Sinilipa na pesa yako?
Yeah.
Aya, hizo siku hizo miezi zote lala amelipa.
Yeye ndiye analipa. Yeye ndiye analipa joko kwa nyumba.
Amekuwa akinitumia do.
Juu tumemwacha huko.
Amekuwa akinitumia do.
Anakutumia do, anatoa wapi do? Ndio uliniambia afanye job.
Babe.
Si uliniambia afanye job?
Sasa si ni student anafanya UK.
Ah, no, no, no.
Babe, acha hizo.
No. Mimi naona kila mtu, wacha kila mtu akae kivyake.
Babe. Bwana babe, usimake decision juu ya ufala.
Kila mtu akae kivyake. Sikuguzi, vita is not a solution.
Babe, usimake decision juu ya ufala.
Na mimi kwangu, mimi kwangu usikuje.
Babe, usimake decision juu ya ufala.
Mimi kwangu usikuje. Unaona hiyo miaka 5 tumekaa. Kaa na yeye huko. Unaona? Unaona?
Babe, after kuzaliza miezi 5, babe, after tumedate nawe hizo 5 years.
I'll not- don't touch me, usiniguze, usiniguze. Unaona?
Sasa saa hii ndio imekuwa mimi nilele, si ndio?
Kama hivyo- kama hapo- kama hapo ndo tumefikishana.
Aya, ni sawa, nimekubali, nimekubali. Acha basi ikue.
Kama hapo ndo tumefikishana. Kama hapo ndo tumefikishana.
Babe, acha basi ikuwe mimi nilele, story imeisha basi.
Mambo yako sitaki.
Aya, ni sawa, acha basi story ikuwe. Si mimi nishakuwa lele.
Umeamua ulele ndio itakusaidia.
Ah, si usio unasema mimi nilele, sasa mbona shida nikijiexplain?
Umeamua ulele ndio itakusaidia.
Sasa shida nikijiexplain. Sasa shida nikijiexplain babe. Babe, mbona shida nikijiexplain?
Sawa, date out, date out basi.
Babe, mimi ona mimi afadhali basi nipate mtu mwingine mwenye ata take care of our kids, unaona?
Surely, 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 surely.
Babe, hizi ni story gani?
Sikuwe tu na umaturity. Hata kidogo ile umaturity. Hata kidogo.
Babe, hizi ni story gani?
Babe, mimi umenichokesha na kutoka leo- kutoka leo, kutoka leo, kutoka leo, Nilikuwa nikupeleke home kwetu.
Babe, una create drama. Babe, usiache drama, ona acha kusikiza huyu jamaa. Babe, acha kusikiza huyu mjamaa.
next week. Nilikuwa nikupeleke kwetu next week. Kwetu home.
Sasa huyu mjamaa ndo ndo atafanya usinipeleke home.
Kwetu home ulikuwa unafaa kwenda next week.
Huyu mjamaa ndo atafanya usinipeleke home.
Nakupeleka aje? Bro, huyu msichana nilikuwa nafaa kumpeleka kwa wazazi next week.
Ona ndo nakuuliza je, huyu mjamaa ndo atafanya usinipeleke home.
Surely.
Lakini madamu
Hebu jua.
Ona, acha na huyu.
Surely.
Kuingia kwa ulele.
Surely.
Mimi si lele.
Surely.
Mimi si lele, wewe sister yangu, wewe ni ndugu yangu.
Huyu mtu kuongea ukweli bro, huyu mtu unaweza kaa naye nyumba moja?
Wewe dada yangu hapo hivyo.
Bro, Sasa hata huyu huwezi muamini na mademu, huwezi muamini na wanaume.
Eh? Huwezi muamini na mwanaume, huwezi muamini na madem. Si nilikuwa nakwambia complain yangu ni
Sasa mimi kumaanisha?
Labda tukuamini na kondoo.
wanaume. Ai wewe sasa.
Hata kondoo basi msiniamini nayo.
Hebu niambie, hebu niambie.
Nimekubali, ona.
Hebu niambie bro.
Ona nishakubali.
Surely, hebu nisikize.
Ona nishakubali.
Nisikize. Huyu mtu nimepangana na madhe. Kila kitu wazazi wangu nampeleka next week aende awasalimi.
Awasalimie.
Tukipeleka mtoto aonekane.
Kumbe unapeleka mwanaume mwenzako.
Kumbe napeleka mwanaume mwenzangu.
Babe, unapelekaje mwanaume mwenzako na amekuzalia?
Ako na bibi kwa nyumba.
Ameoa.
Ameoa kwa nyumba yangu.
Kwako tena.
Kwa nyumba.
Amekuzalia.
Kwa nyumba yangu ndani umeoa.
Hizo 5 years, ona Kiptoo, hizo 5 years ndakuwa jelele.
Umeweka mtu. In fact, saa hii vile tunaongea saa hii, ako kwa nyumba.
Ona kuna daily kuna messages zilikuwa kwa simu.
Saa hii ujue saa hii vile tunaongea huyo Zainab ako kwa nyumba. Eh? Hiyo ni kusema nini?
Yako kwa nyumba. Amengoja mzee, mzee ametoka.
Anangojea mzee. Eh.
Sasa hapo kwa hiyo nyumba mko.
Na nikashindwa.
Sasa hapo kwa nyumba mko wazee wawili.
Ndio nikashindwa, Nikashindwa.
Sasa takuwa wazee wawili na ananikula pia yeye.
Tuko na
Na wewe nao unakula wewe.
Mimi sikuli huyo. Huyo anamtongoza ni sister yangu, lazima nitumie pesa.
Unajua na kuangalia nashindwa naweza kufanyia nini nachoka.
Unaona Kiptoo, huyo ni sister yangu, lazima nimtongoze atumie pesa juu.
Na kuangalia kenye naweza kufanyia nachoka.
Ona, Kiptoo, huyu babe wangu hapa hivi alipoteza kazi, unasikiza?
Nachoka na wewe. Msichana-
Poteza kazi, mimi ndio nimekuwa nikilipa rent, unaona? Juzi ameenda amekopa 30K. Tumelipa nusu nyumba, nusu nimebuy vitu za food. Sasa hii analialia na hiyo 30K mimi ndo narudisha.
With my money, pesa yangu. Eh.
Unaona, hiyo ni pesa yako lakini bado ni pesa yangu, juu mimi ndo narudisha.
Alichukua loan, mimi ndio nafaa narudishie do.
Babe, tulikuwa Hebu nyamaza, nyamaza kwanza nikiongea.
Juu wenyewe sister yangu alikuwa amekwama.
Tunafaa kuenda home kwa madhe next week. Ndamwambia aje?
Na
Unaenda next week na doza nani, babe?
Ndamwambia nini?
Ona
Unajuaje amejipanga?
Ndamwambia nini?
Amejipanga aje na mimi namjua.
nini? Najipanga aje na job.
Unajua kila mtu ajua mtu wake.
Sinafaa kuenda interview. Na nikipata hiyo job. Sasa ndio utaanza kunirudia juu unaona pesa imerudi.
Ni sawa, kwani atakulipa kesho? Ona atakulipa kesho.
So bro, in short, wewe unataka aje?
Mi huyu mtu mi naona kila mtu akae maisha yake. Unaona mali alitoka. Watoke kwangu peaceful waende. Eh? Wacha mimi nikae, amefanya hata nimeogopa wasichana. Wacha nikae kivyangu.
Sasa mbona unaogopa babe?
Mimi huyu, mtoto wangu- mtoto wangu hatoki kwa nyumba.
Usikuwe hivyo. Mimi nakupenda na pia unajua ni sister yangu.
Huyu bro, wacha aende.
Aende tu.
Eh, ndio isilete story mingi.
Madamu enda tu.
Wacha
Enda
Ona, ona Kipto,
aende.
Enda uchukue nyumba uoe.
ni sawa nitaenda. Mimi siendi kuoa.
Endeni mkae na huyu msichana.
Wewe pia wewe unachoma pia wewe.
Si mlikuwa mmepanga muende muishi pamoja, endeni mkae naye.
Ona. Ona, ni sawa, mimi nitampatia break. Ile siku atarealize yenyewe huyu msichana alikuwa mtrue, atakuja ni text. Unajua wanaume ni wale wale tu, atakuja nitafute.
Ah, mimi nishakunawa mkono.
Ale, lazima ataregret nitafute na bado mtoto namchukua.
Nishakunawa mkono.
Si nimemzalia? Eh.
My friend, my friend, huyu si wa kupigwa.
Bora tu asikuwe deadbeat father.
Eh? Si wa kupigwa.
Huyu ni wa- Huyu ni wa Ni wa kuacha
Huyu nikiamua kenye naweza mfanyia kuliko nifanye hapa kesi naweza ua mtu hapa. Wacha akae kwake.
Msichana. Wewe ni msichana ama ni mzee?
Ni mzee.
Msichana.
Sasa huyu si mzee sasa.
Utakuwa je mzee? Msichana ona mzee anavaa je dress? Anakaa je hivi smart?
Unapata watu kwa nyumba, in fact wewe ushaingia kwako kwa nyumba unapata watu wanatoka kwa bafu wasichana Eh.
Uliwapata wakitoka kwa bafu? Huyu ako na
Watu wametoka kuoga.
Sister yangu, huyu ni sister yangu.
huyu ako na munjulu. Ako na njuanga.
Ah, ona huwa sasa huwa anaanza kuongea sijui gani.
Uko na njuanga?
Mimi nataka uende kivyako.
Ona, acha basi, ona nimekupatia break. Ni sawa, nimekubali ni wangu. Ndio hiyo basi.
Bro, acha aende.
Sasa umeenda.
In fact mi mambo ya huyu msichana.
Ata regret atakutafuta.
Huyu msichana bana amenikosea heshima. Amenikosea heshima vibaya sana. Sijui nimfanyie aje.
Ujai washuku.
Eh?
Ujai wa,
Kuna time nishaiwashuku kidogo. Juu mimi nilishindwa. Unajua ushaingia kwa nyumba unapata watu wametoka kwa bafu pamoja.
Ulikuwa unatoka kwa bafu wote.
Eh, wamejifunga funga hapo maleso hapo. Ati wametoka kuoga.
Hey, bro, that is very hard bwana.
Eh?
Ni vigumu
Nikashindwa hii ni tabia gani? Ni mashetani hizi ziko kwa nyumba ama ni nini?
Sasa
Unajua kuna vitu zingine hata ukikaa kwa nyumba nilikuwa nampea 100% na namuaminia, lakini sasa hata ameniumiza roho yangu vibaya.
But saa hii huamini tena. Haina shida.
Huyu mtu in fact sitaki kumuona kwa nyumba yangu hata kabisa.
Haina shida.
Hisi ni ile kategori unaweza ua kwa nyumba.
Unaweza ua bro. Na kameenda yani.
Eh? Kameenda, Wacha kaenda.
Kameenda. Director kameenda, onyesha watu kamekasirika tu kameenda yani.
Wacha aende.
Kameenda.
Ule kuja kwa nyumba sindaua. Enda. Hebu niambie huyu mtu anasema hivyo sasa, mtu kama huyu utafanyia nini?
Sasa bro, mtu kama huyu, huyu tukuachana tu na yeye aende.
Eh? Huyu si ni kuachana na yeye.
Anadinya watu.
Huyu Anadinya msichana mwingine, hii ni tabia gani? Ushaiona kama hiyo wewe? Eh? Hata ameniaibisha bwana. Eh? Hizi laptop nafaa kupeleka zitengenezwe pale.
Ndiye anadinya wasichana wengine. Sawa bro, asante. Mungu akubariki bro. Acha nitakurelease wewe uende. Tutapatana next time labda Mungu akipenda, si ndio?
Amenikosea heshima bwana.
My people, pesa zinaponanga tu. Sasa unajua siwapei ka kitu. Kuna ka kitu nawapea sababu si unaelewa tu mumecheat.
Haina shida.
My people, nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Mzee alikuwa amesema bibi yake anadinya na kudinya watu. Mimi sina lingine, wacha tungoje kapo ingine ikuje. Tuone itakuwa namna gani, tuone itakuwa namna gani na Mungu azidi kuwabariki. Tupatane next time. Bye bye.